The reason nilikuja hapa kidogo ni sababu ya upumbavu fulani ambavyo inaendelea katika jamii hii yetu ya Kalenjin. And I must say this as it is, dry dry, that kila mtu akona kwake, kila mtu akona baba yake, mama yake, kila mtu akona kwao, kila mtu akona jamii, kila mtu akona kijiji, kila mtu akona ward, sub county na district. Kila mtu akona kwake, hakuna mtu anakula kwa mtu. For many years, starting from the forefathers who fought for independence, haukuwa nafikiria kutakuwa kuna ujinga kama hii inaendelea Kenya saizi, especially the Kalenjin nation. Hatuwezi kwamba ati mtu mmoja anatuteka nyara and we must follow what he wants, yani what he wants. Eti sisi tufuate kila anataka. How? Kila mtu anakula kwake. Kwani ulisomeshwa na Ruto? Kwani ulisomeshwa na Faruk? Kwani ulisomeshwa na hiyo viongozi tumechakua? Wewe unakula shida kwako, kila mtu akuna kwake. But we cannot be political security to anyone anymore. Never. Na kazi yangu sasa ni kuchanua. Tumeanza kazi. How comes we voted for Ruto in 2022, not for us as jamii ya Kalenjin, eti tupate tu title inaitwa president, which is not working for us. President for what? Title president for what? Title president for what? Inakusaidia nini? Inasaidia aje mtu asugoi? President, hii kitu inaitwa title president. Because it's as if these guys wamemaster kutusoma kama jamii. It is sababu tuko na president coming from the region, ukipitia town fulani ati you are coming from Rift Valley or Uasin Gishu, at the home of president. For what? Saisi as we speak, my WhatsApp imejaa almost 600 WhatsApp groups ya kuchangisha pesa ya fees everywhere. Alafu mnatuambia ati president for what? For what? We are not eating the title. We voted for President William Ruto believing that he will change this country. We voted for his manifestos. Kumbe hatukujua ilikuwa manufactured lies ya kudanganya sisi kwanza jamii ya Kalenjin. Hatukujua, we never knew. And in fact, even I can remember when Moi was almost aging, kuna information aliwacha nakasema musichague mtu anaitwa Ruto. And all the men knows this, and everyone in Kalenjin nation knows this, that Moi aliwacha information even before he died, that never elected Ruto, never give any position, top position to William Ruto. And this is where we are now. This is where we are. Here in Ngaratuko, every day watu wanakufa. In Baringo, every day watu wanaumia. In Angata Baragoi, every, yani, listen guys, this nonsense must stop. And whoever wants to follow him, let him follow. But we know the majority is not for William Ruto. The old man knows what Moi said before he died. This is a guy who is not blessed. This is a leader ambaye ana wisdom, surrounded by fools, surrounded by fools ambao hawana hata, hawana yani, hawana knowledge. Look at this guy called Farouk Kibet. And I don't understand why people fear Farouk Kibet. He's a man. Akona makende kama mtu yeyote. He's a man. He's just a human being. Without him being the PA ya president. Yeye nani? It's just a rubbish. Anaenda anaita mkutano Turbo without inviting even MP from that region. And I know that that event was funded by Sakaja. Sakaja funded that event. Alafu pale anaenda kusomea viongozi. Who elected Farouk? Tuliokoa Farouk wakati alikuwa anapigwa na goons pale Kehancha. I was one of them. Ruto akasema muokoe huyu. Alikuwa anawekwa mangumi tumbo. We saved him. We saved his life in Kehancha. Farouk Kibet, you know very well ulipigwa. That time ukaanza kujificha ndani ya magari. Tukiwa Kondele ulitoroka mapema ukatuacha kwa mawe. Na sasa hizi unajipiga kifua hapo ati wewe ni ndume. Ndume ya wapi? Ndume kama ulikuwa ndume usingetoroka, usingepigana na wale goons Kehancha wakati ulilimwa mangumi.
We saved you. We saved Farouk Kibet in Kehancha akipigwa na goons. Na anajua alipiga mangumi ya tumbo. But now he's everywhere. Anasomea viongozi wetu ambao tumeelect in Rift Valley vile anataka. He summons leaders in Rift Valley in the full hands house of the president. Who is he? Who is Farouk Kibet? Kutishia watu ya nini? Be just a mere PA ambaye ametengeneza pesa. In 2028 we want to see who are you, Mr. Farouk. You cannot be just playing around here na kusema, oh, sijui you mwingine sijui nini na nini. No, we all know, if not because of Rigathi Gachagua, Ruto angekuwa State House and angekuwa State House, and everyone knows, and we cannot run away from this. I want to tell Mr. President, hii kazi yako ya kukaa after every 5 years unasanya watu pale Kapkatet, unasanya watu Kapkatet kwenda kudanganya jamii ya Kalenjin, it will end, my brother. I want to tell this Kalenjin community, kuna viongozi ambao wanafanyia kazi William Ruto. Ni kama wanafanya kazi. Kazi yao ni kuspread rumors, fake lies, feeding the community with fake lies that we need to have this. It is you what there is no law. The president, have you seen a president who has gone for one term? Listen, instead of telling the community, you must prepare the community that, guys, mambo sio poa. We must work hard. We must work hard. Register in mass. And because the president is doing nothing in the region, you people must be ready for any consequences, because the president will lose in 2027. Definitely. As we speak, hakuna kura ya Ruto saizi. I have been interacting with Kalenjin people, even in Mombasa. That person in Mombasa will not come to Baringo to vote, will not come from Mombasa to Eldoret kwenda to vote, because this guy has messed up. Wale wa 2022 people will fly from US to Kenya to come and vote. Right now they will not come. Alafu mnatuambia tu kura, kura ziko wapi? Kura ziko wapi? You people must be prepared. Ruto akilimwa, muende mkafanyia farewell party pale Lolgorian, because huko ndio anahamia. We cannot, President William Ruto should not hold the community as his political security. We will replace, and I know, tuko na network. These people there, we have leaders are silent, and they know they will germinate from next year, July. Next year July kutakuwa kuna vita ya siasa Rift Valley. We will kick out those MPs, those leaders wale wame reduce, wamekuwa wafanyakazi ya William Ruto other than working for the community. Mochongoi Forest hakuna titles. Olarabal pale Mukutani, mumeenda mukagazette forest wananchi. Everywhere land munaiba, munafanya chochote, munaua watu. Angata mjatoa ile county commissioner. Despite the community crying that huyu county commissioner atolewe. You cannot. You cannot. Mutatusiana, hakuna mahali mutapeleka Malema. The truth of the matter is people need change and you will kick out. Eti munaenda pale mnaambia community no one term, one term, it is votes ndio inafanya one term. Kambaland is gone, Kikuyu land is gone, Western is going, Kisii is going. Mtapata wapi kura? The Taita yote stretch mpaka Mijikenda, mpaka Kilifi, it's gone. Eti Ruto one term, two term, two term, mnatoa wapi? Mnatoa wapi? You must prepare the community and we will liberate this Kalenjin nation this time round. Hatutaki mambo ya ujinga, hatutaki hii ujinga na ubumbafu ambao mna ati Faruk anakuja ku lecture. Who is lecturing? Una lecture nani, Faruk? Faruk, una lecture nani? You have the state protection. Wale walitoka kina Kibicho, where is he now? Alikuwa powerful, where is he? 2028 you will be looking for me, bwana Faruk. Usianze kuchinga ya kutusi na kutuma watu ati kuthreaten. Malema cannot be threatened, my friend. This is a next Mathare. You cannot threaten Malema. And if you are man enough, look for me. You cannot threaten anybody here in Kenya. In 2028, you will be in the streets. Kibicho is now lecturing somewhere. Na alikuwa powerful. Who are you? Ati unaenda Western, unaenda everywhere, unatusi viongozi. Unajifanya kama wewe ni rais, kama deputy president. How? You guys be ready to lose the election and go home. And musianze mambo ya clashes. Hakuna mambo ya clashes tena. Na mkianza Eldoret itakuwa nyinyi mwenyewe mtashughulikia. Hakuna mtu mwingine atawashikia. We are no longer fools, guys. Kile nataka niwaambie, next week before Friday, Next week before Friday, His Excellency Rigathi Gachagua will be speaking to the Kalenjin nation. When he speaks to the Kalenjin nation, hiyo fitina yenyu yote, hiyo takataka yote mumedanganya jamii yote tutasafisha. Na tukisha safisha, tutaingia Rift Valley. Because there are people who are ready to receive us. There are people, good people in Rift Valley that love change, that needs change. Other than this nonsense ya kudanganya jamii. You've done nothing. Sasa as we speak, na niambie these guys, second sema majina. Sahi cases people are crying. 900 staff left on Friday. 900 staff from Moi University left on Friday. Moi University used to be admitting more than 10,000 students. Saizi wana admit 4,000 students. Kisii University iko na 20 acres. Kisii University wana admit over 10,000 students. Moi University ina admit 10 4,000 students. What kind of stupidity is this? What kind of stupidity is this if it's not killing the institution? Moi left Moi University ikiwa sawa. Moi University is now admitting 4,000 students. Kisii is admitting more than 10,000 students. Kwa nini? Because this is a deliberate move ya kumaliza that institution, because kuna mtu mwingine anajenga private university hapo kando. And this is a fact. Nani alikuwa analima ngano 3000 acres kwa institution, shamba ya shule? Nani? Nani alikuwa analima hiyo ngano na ilikuwa inachungwa na GSU? Nani? Wakati it was harvested, mulisindikisha na GSU. Who was this person? Who is this person who took 6 billion shillings from the university in 2013 kwa ile program ya laptops? Who is this person? That is why the university is limping, and this was a projected move. We cannot laugh. We must speak the truth to save the community. If now the opposition takes government, the community ya Kalenjin watakuwa wapi? Community ya Kalenjin itakuwa wapi? Wengine hapa bloggers wanatusi hapa, wanaingia inbox, "Malema unisaidie 500, unisaidie 200, unisaidie 100, unisaidie 50, Malema saidie, nalala njaa." Pande hii wanatusiana. Instead of coming up using your platforms to educate the people, mnaacha tu sababu mko bloggers ya senators, mko bloggers ya governors, mko bloggers ya MPs, mnaingia my wall kutusiana because you guys said share the links to your groups and then now start insulting me. But the truth of the matter is, the community is sinking. The community is losing credibility day by day. The community, Kalenjin community, is losing its image day by day. And that is why ikienda namna hii we must separate. Ikienda namna hii tutoke kwa hii jina inaitwa Kalenjin. Because if you go to somewhere else, Kalenjin, Kalenjin. Because Kalenjin should not be betrayers. Kalenjin should not be betrayers. Faruk, heshimu viongozi ya Rift Valley. Heshimu viongozi wa Rift Valley, bana Faruk. Si ati ukiweka mkutano Kabarnet, eti obviously viongozi wa Kabarnet ya Baringo lazima wakuje. Wakuje kama nani? Na Faruk na timu yako na cartels ambao wanafanyia kazi Ruto. We elected these leaders not to work for Ruto. We elected these leaders. We elected these leaders to come and serve the community. Sahizi Eldoret hakuna barabara, ile barabara imetengenezwa peke yake ni ile 4 kilometers peke yake for the last 2 years. Yes, maybe mnaweza sema President Ruto amekuwa 2 years only in power. But the thing is, why Moi University is dying? Mbona why admit 4,000 students to Moi University instead of 10,000? Why you allow Kisii University kuna 20 acres to admit more than 10,000 students and Moi University you admit 4,000 students? If not, it's a deliberate move ya kumaliza institution. 900 staff from Uasin Gishu, Nandis are going home. Wamepoteza kazi. Wakati wa Mishra, mkasema mtoto mtu ya pilipili, people lost jobs. Have you replaced them? Mume replace. In Nakuru, if you go to Nakuru say Menengai, Menengai 5,000 staff wametoka, wamefutwa kazi. 5,000 staff. If you go to Industrial, if you go to the EPZ, watu wameenda Malawi. Menengai wameenda Malawi. The only sector in Menengai, Nakuru iko ni ya kiwi peke yake. Why is this guy killing industries instead of coming up with industries ya kuchukua vijana wetu? Alafu wengine hapa anasema ral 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 rapa. You cannot compete with Malema. You think Malema is poor? I'm not poor. This is a self-made guy. Ni from hakuna mtu amenishika mkono. I know how to maneuver in life. But mimi Nashangaa, where is the community heading? Where is the community heading? Instead of using those platforms mko nazo kubwa kubwa ku educate the people, mnakuja mnasikiza Mandago, ati Mandago anasema so and so, so and so, so and so must not resign, so and so you Mandago, what did Mandago alifanya nini Eldoret? Mandago alifanya nini Eldoret? Na akiongea mnashangilia. This time round we must have our own parallel political movement in Rift Valley in Kalenjin Nation, and it is coming anytime soon. We must and we must liberate the community from these characters ambao wanafanyia kazi Ruto, shielding Ruto from the messes he's doing. We will no longer shield William Ruto. In 2028, I know, and let me tell you guys, ngoja niwaambie kitu moja. Msikuje kujifanya hata mjui saizi Ruto hana kura. Prepare the community kwamba hizi kura zinaenda, na ikienda, jamani, President William Ruto anaenda Lolgorian, na akienda Lolgorian ni kawaida kushindwa. Botswana alishindwa, Namibia alishindwa, everywhere. Sahi people need change. How can we sustain all this kind of nonsense for the next 7 years just for us to be having a title? I supported Ruto for free for 3 years na sina uchungu, but I entrusted him and I believed that he will change, atabadilisha nchi. Kumbe only to realize ilikuwa uongo. I sympathize with myself, my friend. I sympathize with myself for giving my resources, my time for 3.5 years, going around this country, attending over 1,000 rallies, hoping that this guy will change the country, only to realize nimedanganywa kama watu wengine Kenya hii. Everywhere is suffering. Even these guys coming to my inboxes, wanatusiana pale, kukuja wanasema, "Malema, unajua tuliambiwa tukunyoroshe." I know bloggers. But let us be speaking the truth, guys. Let us be speaking the truth, guys. Let us be speaking the truth. Let us just speak the truth. Tuongee tu ukweli. Ruto ameenda nyumbani. Are we ready? Are we ready? Because ataenda nyumbani sababu ya kura hazitoshi. Mwingine amesema hapa hata isipojaa tutajaza. Hakuna kura utajaza Kenya hii. Not unless you are looking for violence. You are looking for violence. For now, we cannot be a slave, a political slave ya mtu anaitwa William Samoei Ruto. Tulikuwa tunapenda Ruto, lakini amekuwa surrounded with stupid fools. Fools. Yani fools. Mwingine anaenda pale kama anataka kiti ya Turbo, anaenda kuomba kiti ya Turbo. Hata mimi Malema nitakuwa kwa hiyo hiyo parliament that time, either elected or nominated, but I must be that parliament 2028. Tutapatana kama wewe Faruk utakuwa pale, tutapatana pale. Either elected or nominated, I must be in that parliament 2028. Tunataka tuone 2028 nchi itakuwa namna gani. So Faruk saizi anataka kuhepa kusimama kama mbunge sababu anajua rais anaenda nyumbani. Kama wewe ni mwanaume, kaa PA mpaka 2032 ndio usimame kiti. Unataka kusimama Turbo hapa hivi kusumbua sababu unajua Ruto anaenda nyumbani. Juu akienda nyumbani umesha finish yeye. Mumefinish sasa unataka kusimama kama MP kuwa mbunge ya Turbo sababu you know Ruto is going home. Kama wewe ni PA, stick with him. Kwa hiyo KBB unasema mpaka 2032, because now the battle in 2020, 2032 may 2027 may need you more than 2022. Faruk, kama unajua Ruto kabisa, Ruto anaenda nyumbani, simama Turbo. Lakini kama unajua ni ngumu, kaa na yeye PA, pangia mambo yake mpaka 2027, tuonane kwa kiwanja, ndio tuone nani ataenda nyumbani. We are no longer fools and we don't fear anyone, guys. We don't fear anyone. Hii mambo ya kutishiana vijana, unatisha mabloggers tu watoto, mnaenda mnaua Ojwang, mnaua nani? We survived mambo ya Kibicho. I survived mambo ya Kibicho, me myself, na nilitafutwa. My driver alishikwa mara tatu. You see? You see? And we are ready for everything. If it is dying, that's okay. But this country and the Kalenjin nation, we must liberate. Pende musipende. Watu Bomet. Watu Bomet, tutakuwa area hiyo in the next 8 days or 10 days. Watu wa Bomet. Watu wa Bomet, Kaplong, area hiyo yote, Mulot, tutakuwa area hiyo in the next, haitamaliza wiki 2. We will be in that area. Within one week or maybe some days, kuna mtu ataongelesha jamii ya Kalenjin Na hiyo rubbish will rubbish those foolishness, will rubbish hiyo fitina mumepewa. Tutamaliza yote, tutasema mambo mengi, tutasema siri mingi, mujue kwamba lazima tukomboe jamii ya Kalenjin. We have men. Wazazi wetu wamezaa vijana. We have people who can replace Mandago. We have people who can replace Cheruiyot. We have people who can replace these governors we have. Kama wewe ni mfanyakazi ya Ruto, nenda ukafanyia kazi Ruto. Lakini kama if you are elected by the people within the Kalenjin land, you must help them. Mambo ya kuropoka ropoka, hey, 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 sijui nini, hiyo itakoma. We will dehorn those nonsense. Mmesikia sasa? Mmesikia? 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 Kama mmesikia, mweke masikio na musikize ground. Musikize ground vile inakaa. Unaona hiyo? Na uweke watatu namna hii. Musikize ground. Ground inasema nini? Mambo ni mbaya. We must be ready. Sababu 2027 Ruto is going home. Na si ati nini, ni sababu ya kura haijai. Mmesikia? Mmesikiza ground vile inasema? Asante.
You are watching Wasos TV.